長。
Mkubwa, unajua leo tarehe 24. Kwa hivyo sasa inafaa nini kule Christmas? Hakuna kwenda kule Christmas. Kazi lazima ifanyike. Lazima tufanye uchunguzi tupate aliyehusika ndio kila mtu aende kule Christmas. Ai. Sasa Musa nipigie simu anasema kwamba niende nyumbani nipeleke Christmas. Sasa itakuwa namna gani? Inafaa nipeleke Christmas nyumbani.
將先
Mimi nawaambia hivi, lazima kazi ifanyike, tufanye uchunguzi, tujue na aliyehusika kuua mwenzetu kwanza ndio uende Christmas. Umesikia? Okay, nimesikia. King anasema kwamba anataka kwenda nyumbani kula Christmas. Lakini sasa kesi nayo imekuwa ngumu. Kesi imekuwa ngumu. Atafanya nini? Atafanya nini wala atatenda nini? Atafanya nini wala atatenda nini? Lakini ndugu wapenzi watazamaji, waenga na wainguzi pamoja na kina DJ Sinema hawakukosea waliposema mapenzi ni kizunguzungu. Na wanasemanga msichana akishapenda uwanga anapenda tena zaidi. Msichana akipenda uwanga anapenda sana tena zaidi. Mwanzo utashtukania huyu Miss Guo ashapenda jamaa wetu. What kami ashampenda. Alimwambia sikiza, mimi hivi karibuni nataka nichomoke upande wa China niende upande wa Cambodia. Utaenda na mimi?
愛笑的人，夜裏思念誰人？
我唔可以離開澳門。
I can't leave Macau. Siwezi nikatoka upande wa Macau. Oh yeah. Na venye Manzi amempenda. Na venye tu Manzi amemkufia. Jamaa anasema kwamba yeye aweza akatoka upande wa Macau aende upande wa Cambodia. Enyewe ile jambo liliweza kumuumiza Manzi sana tena zaidi. Zaidi ya mwanzo Chen Guo ndiye alikuwa anamsaidia. Kidogo hivi usiwahi ona Slay Queen ata anatembea tu hivi hivi ukafikiria hana silaha. Unanifuata kwa nini? Watazamaji, hapa inafaa mjifunze kitu moja. Mkionanga tu Slay Queen wakitembea tembea na ruchupa na kupuliza marashi, na kwanga ni silaha.
咁爛
Wale tu Slay Queen mahali atatembea tu hivi hivi unaanza kumchokoza. Anakwanga hiyo marashi ino mnaonanga ati vipuliza ati air refresher na nini. Hizo vitu zinakwanga ni silaha. Unaona jamaa amepuliziwa marashi kwa macho kwa sababu alikuwa anafuata Slay Queen ovyo ovyo.
啊！
話 M
Alikuwa anafuata Slay Queen shakara pakara. Hata Slay Queen akaona atumie silaha ambayo ako nayo.
佢啊？你
Olala yai. Mbona wanitazama kisha wanza kulia, najua umenikosea, utaomba msamaha. Kijana, pesa ngapi umeiba? $700 million. Kai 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 kai. Yaani kijana, unajua mtu ukiiba kitu unaiba kidogo, lakini sasa wewe umeiba investment yote, capital yote umechukua na guo. Alright. Asante sana maridadi, pozi tena pozi kabisa. Ndugu wapenzi watazamaji, ni kwa sehemu moja na ilo kabambe sana tena zaidi. Tunakuja kulianza picha letu staili kama hii. Wanakampani ya Cinematografia Holland King Macau waliweza kuhusika kuandalia kwenye sinema ikiwa ni kwa njia moja kabambe sana tena zaidi. Kuna nini? Ndugu wapenzi watazamaji, basi na waleta moja kwa moja hadi upande wa kaskazini magharibi makusini mwa China. Hapa ni upande wa Macau. Asha. Zilikuwa basi zile nyakati na ambazo watu walikuwa wamekuja kusherehekea Krismasi. Ndugu wapenzi watazamaji, basi ni 2025. Watu wamekuja kusherehekea Krismasi. Hapa ni kwa kasino, hapa ni kwa kasino. Lakini kumbe kunasemekana kwamba basi kunalo kombora na ambalo inasemekana magaidi wamekuja na kisha hatimaye wakateka area zenye wizi. Kuna kombora na ambalo inasemekana kwamba basi magaidi walikuja na kisha hatimaye wakateka area zenye wizi. Kwa hivyo wana polisi, anti-terror polisi waliweza kuitwa tarehe kama hii, na jamaa ambaye aliweza basi kukuingilia ni jamaa ambaye anajulikana kama vile Mr. Liang. Mr. Liang. Mr. Liang alikuja na kisha hatimaye akaanza kufanya uchunguzi. Akaona hapa aliyefanya basi hiki kitendo cha kuweza kutega ile kombora hapa alikuwa na juice, unaona? Ni kweli harakati basi kuweza kufanya uchunguzi ndio kwa pesa watazamaji. Akakuja basi akaona hapa aliyehusika alikuwa na juice mkononi, na maana kwamba alikuwa anakunywa juice. Na kisha hatimaye akaleta magazeti hapa. Magazeti na ambayo yanaeleza information fulani, information ambayo itakuja kujua ndugu wapenzi watazamaji. Jamaa akafungua story kama hiyo na kisha hatimaye kusoma, akakuja basi kupata information fulani. Wana polisi wanaogopa, awande umepata kitu gani hapo? Unajua mimi sitaki kufa, sijakula Christmas bado. Bado sijakula Christmas. Lakini sasa jamaa yote hii watazamaji, basi alianza kutafuta mtu na ambaye anaweza kuwa amehusika kwa kufanya kila kitendo, akapata jamaa kama huyu, akanusia, akasema basi ni huyu. Kwa nini aseme ni huyu? Cheki kiatu, hiyo ni juice. Na hapo kulikuwa na juice, kumaanisha huyu jamaa ndiye jamaa ambaye aliweza kuhusika. Nobody knows, nobody knows title committee hela sinema. Ndugu wapenzi watazamaji, bado tuko kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Ina maana kama bado tuko kwenye ruti za ma introduction ya sinema. Utakuja kuwapata watu kama vile akina Tonton Wina Wenga, utakuja kumpata kwenye ile sinema. Asante sana. Utakuja kupata manzi kwa jina la Peshi, Miss Guo, Liu Ching Henga, waliweza kuhusika kuandalia kwenye sinema. Asante sana. Li Hongi Honga. Hapa ni upande wa makao, ndugu wapenzi watazamaji, upande wa China. Pierre Wonga vile vile utakuja kumpata Joe, Lising Penga, Shinzang Kwina. Hao wote ni binadamu na ambao waliweza kuhusika kuandalia. Liu Yi akiwa ndo assistant producer, Zeng Kotenga, Wuli Li akiwa art director, Delvin Wonga akiwa ndo music supervisor, Jolingil Macau, Fi Sing Chong Keng Feng Kong King Cheng Feng Ful Shinga, asante sana. Hua Chen Wei akiwa ndio editor kamili, Liu Yingting, Chama Xing Chin Kai Ching Cheng. Wote waliweza kuhusika kukuandalia kwenye sinema. Carlos Ko utakuja kumpata kwenye sinema. Asante sana Yu Heng. Vile pia aliweza kuhusika kuandalia. Asante sana tu kwa wapenzi watazamaji. Basi najua kwamba ni kwenye shamra shamra za Krismasi. Najua kama sehemu na ambapo mlipo mnajienjoy vizuri sana tena zaidi. Dong Ching Chinga Liang akiwa hapo basi yeye ndio starring director akiwa ni Kong Ling Ding akituonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho mwisho wa ma introduction ya sinema. Sasa ndugu wapenzi watazamaji, basi tokea hizo tukuje upande wa Venitan. Venitan ni hoteli. Venitan ni hoteli. Sasa tukuje tupate jamaa wetu, kumbe aliweza kuachana na kazi ya wanapolisi, akaanza kufanya kazi kama basi messenger na mlinzi wa ile hoteli. Hapa kuna hoteli ambayo inajulikana kama vile Ventan Hotel. Ventan Hotel, hapa ndipo sehemu na ambapo huyu jamaa wetu Mr. Liang wanga anafanya kazi kama mlinzi na vile vile pia wanga anafanya kazi kama messenger. Unaona? Lakini ndugu wapenzi watazamaji, enyewe ukiangalia jamaa wetu kuna jambo na ambalo wanga linamsumbua sana tena zaidi. Kuna jambo na ambalo wanga linamsumbua sana tena zaidi. Wakati anapopa alikuwa ametulia staili kama hii, aliweza kuletewa kikombe cha kahawa. Unaona? Aliweza kuletewa kikombe cha kahawa. Mwanzo ni mfanyakazi wa ile hoteli, lakini nimekuambia kwamba kunalo jambo, kunacho kitu na ambacho huwa kinamsumbua staili kama hiyo. Ulala yaye anakumbuka sana tena zaidi nyakati zamani zamani tena zaidi, alikuwa na partner wake na ambaye alikuwa anafanya naye kazi ya wanapolisi. Lakini ndugu wapenzi watazamaji, basi niwaambie tu kweli, huyu manzi aliweza kukufa.
就係跟住你，
Jamaa nakumbuka vizuri sana tena zaidi, alipatia huyu manzi mission fulani, aenda akachunguza magaidi fulani, lakini kwa njia moja ama nyingine huyu manzi aligunduliwa na kisha hatimaye akauawa kifo na ambacho kilikuwa cha unyama sana tena zaidi.
不如
Hicho ndio kitu na ambacho huyu jamaa wetu anakumbuka. Na hata kuachana kazi ya wanapolisi ni kwa sababu alikuwa na machungu sana, na tena lile jambo wenga linamsumbua sana tena zaidi uje.
又搞事啊！
Na sasa wakati huo, ndugu wapenzi watazamaji, basi tukuje tupate wanapolisi,
做咗幾耐？
wana cyber crime police. Kumbe wana cyber crime polisi Wanga wanachunguza jamaa fulani na ambao wanga anafanya basi
黑沙環海邊網吧。
uhalifu mtandaoni. Kuna jamaa ambaye anajulikana kama vile MO823. MO823 inasemekana kwamba ni jamaa ambaye wanga ana hack basi account za bank, ana hack account za watu na kisha hatimaye anatoa pesa kwa account. Unaona? Sasa siku nenda masaa nenda, wanapolisi kila wakati wanga wanafanya uchunguzi ili kuweza basi kutafuta huyo jamaa. Kama siku yenyewe hii ilisemekana kwamba yule jamaa alikuwa kwenye hii cyber, lakini wanapolisi kuingilia hakuna mtu. Hao wanapolisi ndio kwa pesa tusemaje, basi wanaongoza na jamaa kwa jina la Peishi.
範圍。
Peishi ni huyu mwanzi. Peishi ni huyu mwanzi. Sasa yeye ndio kiongozi wa wana cyber crime police. Polisi na ambao wanga wanachunguza huyu jamaa ambaye amekwambia kwamba anaitwa MO823. MO823 ni jamaa ambaye basi inasemekana kwamba yeye wanga ana hack account za watu na kisha hatimaye anatoa pesa.
我現場
Kwa hivyo wanapolisi akiwemo Peishi walipewa kazi na huyu Director Chen.
近期嘅作案
Director Chen huyu jamaa ambaye amewani. Walipewa kazi ya kuweza kuchunguza yule jamaa. Mwanzo ndio kwa pesa watazamaji, inasemekana MO823 yeye akiwa na wenzake, ama basi inasemekana MO823 anafanyanga kazi wale watu na ambao waliweza kuhusika na kifo cha mwanapolisi. Mwanapolisi na ambaye alikuwa anafanya kazi na jamaa wetu, unaona?
仲有呢一筆，佢
Sasa Manzi aliweza kuambia huyu Director Chen, sikiza. Huyu MO23 wanga anabadilisha IP address. Tukienda kumtrack, tukijua kwamba ako sehemu fulani, tukienda huko tunapata hakuna mtu. Unaona? Kwa mfano naweza sema ako upande wa kaskazini. Tukienda upande wa kaskazini tunapata hakuna mtu. Ina maana kwamba ni jamaa ambaye ikifika na upande wa tarakilishi ni jamaa ambaye ni hatari kubwa sana tena zaidi. Lakini hata hivyo ndugu wapenzi watazamaji, basi siku nenda siku rudi, nayo upande mwingine jamaa wetu huyu Mr. Liang. Mr. Liang, ndugu wapenzi watazamaji, wanga anatumia mapua nose, wanga anatumia mapua kunusia, kufanya uchunguzi. Na sasa wakati partner wake aliweza kuuawa, yeye wanga anafanya uchunguzi apate ni nani ambaye aliweza kuhusika. Unaona? Wanga anafanya uchunguzi siku nenda siku rudi ili aweze kupata na kujua ni nani na ambaye aliweza kuhusika kwa kifo cha partner wake. Wanga anakumbuka stadi kama hiyo. Waliweza kuja sehemu kama hapa, akapata partner wake ameuawa. Unaona? Walola yaye. Hivyo ndivyo jamaa wetu Wanga anakumbuka.
聽佢話梁 Sir
Lakini sasa huyu partner yake Peishi
真係咁犀利嘅咩嚇？
拆彈？
alikuja kumwambia, sikiza, umesikia habari ya kwamba Mr. Liang alitegua kombora.
放咗
Kuna ile kombora ambayo inasemekana kwamba ilikuwa limetegwa basi kwa kasino fulani, jamaa aliweza kutegua. Wakati na ambapo mmoja aliweza kuambiwa hivyo, akatoa simu na kisha akataka mtafute. Unaona? Mwanzo watazamaji, kumbuka huyu manzi kwa jina la Peishi anafanya uchunguzi ajue aliyehusika kwa kifo cha manzi fulani. Manzi fulani ambaye alikuwa kama mwanapolisi ambaye alikuwa anaitwa Lin Zanhua. Lin Zanhua aliweza kuuawa na magaidi. Naye jamaa wetu upande mwingine pia vile vile, yeye wanga anafanya uchunguzi kujua ni nani aliyehusika kwa kifo cha ule partner wake. Mwanzo aliwacha kazi wanapolisi kwa sababu partner wake aliuawa. Unaona?
係。
Sasa kwa ile harakati basi ya kuweza hapa basi kuwa na machungu sana tena zaidi kwa kifo cha partner wake, wanapolisi wenzake wanga wanafikiria yeye ni crazy, yeye ni mwendo wa simu.
我真係有病。
Aliweza kuacha kazi wanapolisi, yeye anakumbuka, aliweza kuacha kazi wanapolisi na akawaambia kama nafikiria mimi ni mwendo wa simu, wacha nikachomoke niende. Hicho ni kitu na ambacho huyu Peishi anakumbuka stadi kama hiyo.
治療？
Hata hivyo alikuja kuona daktari, alikuja kuona daktari na akamwambia, daktari alimwambia sikiza, huyu Mr.
商人
Liang inakaa ni kama Kifo cha partner wake kiliweza kufanya akakaa style kama hiyo. Na sasa mtu kama huyu inafaa aweze basi kukaa sehemu na ambapo anaweza akatulia, sehemu na ambapo anaweza akasumbuliwa, sehemu na ambapo hata kama ni Christmas aende mahali kama Dubai akakae huko atulie, atulize akili na asisumbuliwe na mtu.
亦都係我神任。
Mwanzo hali kama hiyo ni hali mbaya sana. Eh? Si hali ya kusumbuliwa. Yaani ni shoti kitendo naweza kumwambia jamaa wetu anafaa aweze kutulia asisumbuliwe. Alright. Sasa kumbe wakati jamaa wetu anatambaa tambaa stari kama hiyo, alishtukania nini? Kumbe alikuja akapata hapa wanazindua platform mpya. Watazamaji wote ambao wanapenda basi kuangukia platform ati kusave pesa, tunaweka pesa kwa mfano unaweka basi shilingi 100 kufikia jioni unapata shilingi 200 eh? 100% profit eh? Hizi platform zenu hapa inaitwa Simcoin International.
接住落
Sasa hapa tunakuja kupata jamaa kwa jina Simon. Simon. Sasa Simon anaitwa Simon Simeng. Simon Simeng ako na mwenzake kwa jina la Miss Guo.
呢個
Hawa wameunda platform mpya inajulikana kama vile Simcoin International. Pale na ambapo ukiweka pesa zina multiply zinakuwa mingi. Simcoin, Simcoin International, Simcoin International. Lakini hata hivyo jamaa wetu akakumbuka Simcoin International aliweza kusoma kitu kama hicho kwa gazeti. Kwa gazeti. Na ile gazeti ilikuwa wapi? Simu na ambapo lile kombora lilikuwa. Unaona? Jamaa wetu ni kweli harakati ya kufanya uchunguzi. Alikuja akagundua hapa hiyo Simcoin International aliweza kuona kwa gazeti pale na ambapo kombora lilikuwa. Sasa wakati ambapo aliweza kuona tena kama hiyo, akaanza kukumbuka kifo cha partner wake. Lakini akina Simeng, Simon Simeng akiwa na Miss Guo, hawa wanafanyanga kazi kwa hii kampani. Unaona? Kampuni la kumultiply pesa. Kwa mfano kama unataka basi ufanye saving, kama unataka uko na 1000 unaweka na kisha hatimaye unapata shilingi 2000 jioni ikifika. Alafu niambia kivipi? Watu ambao mnapenda ya vitu kama hizi ati sasa unaweka pesa. Ati unachukua pesa unaweka mahali, zi multiply zikuwe mingi, eh?
好麻煩㗎。
Lakini hata hivyo Simeng aliweza kuambia Miss Guo, hii platform inafaa uweke kwa mtandao, lakini Miss Guo hakubaliana na yeye. Punde si punde, kuna kiti alikuja, kuna jamaa anaweza kuingilia, na kisha anadai namna gani? Sikiza, anasema hao watu alichukua pesa zake akaweka kwa hii platform na kisha hatimaye zikakunywa maji.
想點啊？你冇亂啊！
Sasa anataka pesa zake. Mimi nataka pesa bwana. Mnaweza nidanganya niweke pesa kwa platform yenu. Baada ya kuweka pesa, pesa zikazama, eh? Pesa zimezama. Mimi nataka pesa zangu, lakini alizimwa na fire extinguisher. Alizimwa stadi kama hiyo. Na alizimwa na jamaa wetu, unaona? Alizimwa na jamaa wetu Mr. Liang. Mr. Liang. Mr. Liang alikuingilia kisha hatimaye akaokolea stadi kama hiyo. Alikuingilia na kisha hatimaye akawaokolea stadi kama hiyo. Unaona? Habari. Hata kama ni kusaidia mtu, upulizia mtu hapo dioxide. Eh? Are you okay? Niko sawa. Ai, lakini nimeshtuka sana. Ah. Yeah. Naona watu wanalia hadi platform yenu na pesa zinaenda. Na huyu ni mmoja. Sasa ni wangapi eh?
從今日開始，
Sasa ndugu wapenzi watazamaji, nataka tena niwaambie mapema mapema. Nataka niwaambie mapema hivi. Huyu jamaa wetu, hii ilikuwa ni mchoro. Hii ilikuwa ni mchoro na ambao alikuwa amechora na yule jamaa ili aaminiwe. Unaona? Ili huyu jamaa kwa jina la Simeng akiwa na Miss Guo wamwamini.
實現緊佢哋嘅夢想。但係與此同時，你哋亦喺度幫緊你哋自己，實現緊你哋嘅夢。
Unajua sisi binadamu anga tunaangamia kukosa maarifa.
係乜？
Sasa ni imagine ati mahali unaweka pesa. Ukishaweka pesa kama asubuhi kufika jioni, kama umeweka 200 zinakuwa 500 eh? So unaona hii platform ni mzuri sana.
我希望你哋當
Tafuteni watu, fanye referrals. Hii kitu iko na watu wengi sana.
人
Hii ni kitu na ambayo ni legit. Mimi hata imenisaidia sana. Ha? Imenisaidia sana. Kwa hivyo tafuteni watu, refer watu, watu wakuwe wengi sana ili hii kitu ikuwe mzuri na watu watafaidika sana tena zaidi. Kumbe wakati huo huo, wewe Unakumbuka ulinipulizia nini fire extinguisher? Lakini mna sana. Mna sana. Jamaa kanusia cheki. Jamaa alinusia staili kama hiyo.
雖然加入
Baba hii kuanzia leo nataka uanze kutufanyia kazi. Kuanzia leo nataka uanze kutufanyia kazi. Naona kwamba sasa aliita huyu Mr. Liang hapa Ares Nyewezi kwa ile kampani. Mwanzo wakati na ambapo yule jamaa aliweza basi alikuwa anataka basi kuangamiza Manzi. Yule jamaa wakati ambapo alikuwa anataka kutambariza Manzi, huyu Mr. Liang aliwaokolea. Sasa ndipo huyu Simeng akaona kama aliweza kuokolea staili kama hiyo, anaweza kuwa personal bodyguard wao.
好熱
Unaona? Sasa alienda hivi akaona huyu mtu alitusaidia sana. Najua alitusaidia tumfanye akuwe bodyguard. Mwanzo pesa zinahitaji ulinzi. Pesa zinahitaji ulinzi. Na ndugu wapenzi watazamaji, ukiangalia mwanzo naye kunacho kitu na ambacho wanga na freshener. Mtazamaji, kama unatafuta air freshener, chukua tu waru na washa na kisha temua na kwa kanyungu. Ukiweka kwa kanyungu ina refresh air.
都唔低啊。
Bwana huyu jamani mtu mzuri sana. Kumbuka aliweza kutuokolea. Kama sio yeye tungeumia.
點啊？
Lakini Manzi alimuuliza, mbona uache kazi kwa kampuni kubwa kama ile casino, unataka kutufanyia kazi?
從而家開始，
Lakini Simeng hakutaka atakusikiliza Manzi. Alimwambia kuanzia leo unakuwa bodyguard wetu. Sawa?
你好似好緊張咁，職業病啊！
Unaona?
我帶佢出，
Kwa hivyo sasa Simeng aliweza kumwambia kwamba kuanzia leo utakuwa unatufanyia kazi kama bodyguard, unakuwa unatuwekea ulinzi. Manzi akasema ni sawa basi, kama umeamua kwa basi mlinzi wetu itabidi aweze kufanya hivyo. Lakini Rita Simeng akamuuliza, sikiza,
點解請佢？
mbona umeandika kazi? Bwana Yesu, nakumbuka hapa kwa gari hapo nje jamaa alitaka kutuua, kama sio yeye tungekuwa tumekufa bana. Na unajua pesa zinahitaji ulinzi.
但係你都
Tukishaanza kupata pesa mingi hivi kama atakuwa na bodyguard unaona aje? Mwanza akasema okay. Lazima tukae na mlinzi, lazima tukae na bodyguard ambaye atakuwa anatuwekea ulinzi.
真係。
Lazima tukae na bodyguard ambaye atakuwa akituwekea ulinzi. Mwanzo pesa zinahitaji ulinzi. Lakini kwa pesa watazamaji, mimi na wewe tunajua kwamba jamaa wetu kuingilia hapa anataka kufanya uchunguzi. Yeye anataka kufanya uchunguzi. Wao wakifikiria kwamba amekuja hapa si kazi, la hasha, sio kazi imemleta hapa. Kitu ambacho anataka kukifanya hapa, anataka kufanya uchunguzi mtu ambaye aliweza kuhusika kwa kifo cha partner wake. Kumbe wakati huo huo, ndugu wapenzi watazamaji, tukuje tupate jamaa fulani macho ine na ambaye upande mwingine anachunguza chunguza jamaa yetu tayari kama hiyo. Kunaye jamaa kwa jina la macho ine anajulikana kama vile Chen Guo. Anajulikana kama vile Chen Guo. Chen Guo anachunguza jamaa wetu staili kama hiyo. Yeye ako kivyake. Tutakuja kujua na yeye naye anataka nini. Tutakuja kujua yeye naye ako na mission gani areas hizi ama mission yake ni gani. Alright. Na kwa upande mwingine ndio kwa pesa watazamaji, jamaa wetu bado anafanya uchunguzi hapa ndani, mwanza kwa makao ya kina Miss Guo. Hapa ni kwa kampuni la Simco International. Hapo ni ndani ndani. Jamaa wakati hapa anafanya uchunguzi kama hiyo. Na kwa upande mwingine Chen Guo anamchunguza. Asiwe na habari ya kwamba anachunguzwa staili kama hiyo. Wololo yaye. Kwenda kuweka password, wrong password. Kuna kitu na ambacho anachunguza. Na ndugu wapenzi watazamaji, nimekuambia kwamba jamaa wetu anachunguza waliohusika kwa kifo cha partner wake. Anachunguza kwa waliohusika kwa kifo cha partner wake. Unaona? Lakini asiwe na habari kwa upande mwingine naye anachunguzwa. Alikuja kapata hapa basi kuna kaburungo. Kuna kabita na ambako anakumbuka vizuri sana tena zaidi. Wakati partner yake alikuwa hapa basi akiteswa, kalikuweko. Haka kaburungu kalikuweko. Ndiaka anakumbuka vizuri sana. Haka kanyongo anakakumbuka vizuri sana. Ndiko kalikuwa kamebeba sumu na ambayo iliweza kumfanya akapoteza fahamu na kisha partner wake akauawa. Sasa Chen Guo akamsako style kama hiyo, kumaanisha kwamba huyu sio mtu wa kuaminika. Huyu si mtu wa kuaminika. Punde si punde CCTV zikarudi style kama hiyo. Unaona?
CCTV zikarudi staili kama hii. Hii ni kumaanisha kwamba kunaye jamaa ambaye ana control mitambo za tarakilishi kwenye ile kampani la wana Simcoin International.
啊，警察捉
Lakini hata hivyo, ndugu wapenzi watazamaji, jamaa alikuja kuchunguza huyu Captain Liang. Huyu Chen Guo alikuja kwa cyber kisa na maana alitaka kujua huyu Mr. Liang yeye mwenyewe ni nani. Unaona? Mwanzo baada ya kuanza kuona akichunguza chunguza kwenye ile kampani, alitaka kujua yeye mwenyewe ni nani. Sasa wakati na ambapo aliweza kuweka drive kwa kompyuta na wana polisi wakajua jamaa ambaye anawasumbua ako online. Kwa hiyo sasa ni kukuingilia stadi kama hiyo, wana polisi, wana cyber crime police, wana cyber crime police ni kukuingilia stadi kama hiyo. Sasa naye kumbe Chen Guo alikuja akafanya uchunguzi akagundua kumbe huyu Mr. Liang jamaa ambaye aliweza kufa, yule manzi ambaye aliweza kufa alikuwa partner wake. Unaona? Yule manzi ambaye aliweza basi kuuawa na magaidi alikuwa partner wake. So hii ni kumaanisha kwamba huyu Mr. Liang sio mtu wa kuaminika. Huyu Mr. Liang sio mtu wa kuaminika. Na wana polisi ni faster faster mbio kukuja basi kuweza basi kumkamata. Lakini wakati ambapo anakuingilia serikali kama hiyo, naye kumbe Chen Guo alipita upande mwingine na kuhepa. Unaona?
電腦啊！
Mr. Hapa basi Chen Guo alipita upande mwingine na kisha hatimaye akaepa serikali kama hiyo. Wakati akina Peshi huku wanazunguka huku akiambiana na wanapolisi, cheki kama huyu Chen aliweza kupitana na yeye kama hiyo. Chen aliweza kupitana na yeye. Chen huyu ni mwanapolisi aliweza kupitana na Chen Guo style kama hiyo. Hii ni kumaanisha kwamba Chen Guo aliweza kupotea na akaenda, wanapolisi hawakumkamata. Unaona? Sasa hata hivyo, ndugu wapenzi watazamaji, basi tukuje tupate Peishi.
唔可以咁肯定係佢。
Peishi
我講多次，嗰晚我淨係聽到槍聲同聞到火藥味。OK。
呢個命令。
ako hapa na chama yetu, lakini chama yetu anakumbuka huyu mwanza akimwambia, sikiza, nimefanya uchunguzi nikapata magaidi ambao wanahusika basi na uhalifu nimewajua, lakini sasa shida ni kwamba wamenigundua kwamba nawachunguza. Unaona? Manzi alikuja kuambia basi jamaa yetu tarehe kama hiyo. Manzi huyo Manzi ambaye aliweza kuuawa alikuja kuambia jamaa yetu hao magaidi wamejua kwamba yeye anawachunguza. Jamaa akamwambia kwamba atampatia ulinzi, lakini all the same ikawa sasa huyo manzi akauawa na magaidi. Unaona? Ule manzi aliweza kuuawa na magaidi. Wololo yaye. Lakini hata hivyo all the same, ndugu wapenzi watazamaji, na kwa upande mwingine Chen Guo tutakuja kujua yeye mwenyewe ni nani. Mwanzo kila wakati anachunguza huyu mwanzi Peishi, na vile pia anachunguza huyu jamaa wetu Mr. Liang. Unaona? Anachunguza kila wakati, anachunguza huyu Mr. Liang. Na sasa ashajua Mr. Liang alikuwanga mwanapolisi. Ashajua kwamba huyu Mr. Liang alikuwanga mwanapolisi. Hata hivi ndugu wapenzi watazamaji, basi tukuje tupate Peishi. Sasa Peishi alikuja kwake jamaa wetu, unaona? Jamaa wetu wakati ambao alikuja manyumbani, alikuja akapata Peishi ashakuingilia.
度㗎。
Peishi akamwambia, sikiza, inafaa ukuwe unachukua madawa.
啲人朋友當我傻。
Inafaa ukuwe unameza madawa kila wakati. Unajua kwamba kichwa chako sio kizuri, uko na shida ya akili. Sasa inafaa unameza dawa. Jamaa akamwambia, mimi hakuna siku na ambayo mtakuja kunielewa. Mwanzo nyinyi mnafikirianga mimi kichwa changu ni kibaya, lakini mimi kichwa changu sio kibaya, niko sawa kabisa.
你啊，
Okay, najaribu kusaidia. Unisaidia nini? Ha? Unajaribu kunisaidia nini?
永遠都淨係只顧自己嘅感
Unajua shida yako, you care about yourself. Huh? Hutaki kujua maslahi ya watu wengine.
事㗎。
Ulikuwa na hiyo mwanzo kwa mission, hiyo mwanzo akaiaga dunia. Sasa unajaribu kusaidia, sasa unajifanya ni kama hutaki. Mwanzo akamkumbusha.
死刑嘅事我會負責，我唔使向你 report。
Okay, kama ndio alihusika kwa kifo chake, nitafanya uchunguzi mpaka nipate waliohusika kwa kifo chake. Nitafanya uchunguzi hadi nitakuja kupata waliohusika kwa kifo chake.
次次條鎖匙啊！
Okay, chukua kifungu zako. Chukua kifungu chako, kila wakati unasahau namna gani wewe? Ha? Acha kampatia kifungu zile kama hiyo. Lakini hata hivyo wanga hawaelewani. Mwanzo jamaa yetu wanga anaona kama manzi, wanga anaona yeye ni mwenda wazimu, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba ako sawa.
睇到㗎啦，咯，
Tutoke era zenyewe hizo ndio kwa watazamaji, basi tukuje kwa Simu International.
可以喺網上面做，將生意做得更加。
Simu International. Tukuje tupate Simeng.
你問老細啊？
Simeng alikuja kuambia manzi, sasa hii platform inafaa tufanye
百家樂。
tuitangaze kila mahali kwa internet tuweke. Kwanza akamwambia sasa, kama unataka kufanya hivyo, itabidi uambie boss wewe mwenyewe. Itabidi uende uambie boss wewe mwenyewe. Kisha akasema
我實會問嘅。
I will ask. Kama nataka niulize, nitauliza. Hii ni kumaanisha kwamba sasa naye Simeng ameanza kuwa na tamaa. Simeng ameanza kuwa na tamaa. Ha? Simeng ameanza kuwa na tamaa. Haya. Sasa naye Manzi aliambia jamaa wetu, sikiza, umeanza kazi saa hii. Kazi yako imeanza. Ampeleke mahali fulani. Ni jamaa wetu ampeleke mahali fulani, unaona? Ni jamaa wetu ampeleke sehemu fulani. Mwanzo Manzi anataka kwenda kufanya promotion ya ile kampani lao.
聽人講你之前做司警喎，
Ya, nasikia kwamba ulikuwa mwana polisi.
係啊，
Ya, nilikuwa mwana polisi.
想知原因？
Ningependa kujua reason kwa nini uliachana kazi wana polisi. Oh, jamaa akasema kazi ya wanapolisi kila mtu alikuwa anapigia makelele, so nikaamua niachane kazi ya wanapolisi, nikuje nianze kufanya kazi kama mlinzi. Mwanzo kazi ya wanapolisi ilikuwa ngumu sana tena zaidi. Kila wakati kiongozi anakupigia kelele. Oh, mbona nini? Oh, hii nini nini? So mimi nikaamua niachane hiyo kazi ya wanapolisi, nianze kufanya kazi kama watchman. Eh?
去邊？
兜多個圈，以防萬一。
Lakini watazamaji, upande wa reverse, wanapolisi wanawafuata. Wanapolisi wanawafuata, unaona? Wanapolisi wanawafuata style kama hiyo. Wanapolisi wanafuata style kama hiyo, ungependa kujua wanaenda wapi? Akina Chen. Akina Chen ndio hawa. Akina Chen ndio hawa wanawafuata. Lakini wakati waliona ni jamaa wetu wakapita style kama hiyo.
咁醒嘅咩佢？
Sasa Chen akamwambia mwenzake, pigia madam simu umwambie.
冇咩揼我師傅。咁點啊？
Habari.
又係我啊？
Mimi tena nipige simu. We. Si wewe unasema upige simu, nataka nani mwingine apige simu? Pigia madam simu mwambie Mr. Liang ako na manzi, ako na Miss Guo na hatujui sehemu na ambapo wanaenda.
你飲杯嘢先開嚟。
Haya. Sasa manzi kufika hapa, aliambia Mr. Liang ningojea hapa. Nakuja. Kuna mahali ambapo anaenda, narudi. Unaona? Sasa jamaa wetu naye akajifanya amekaa kwa gari sasa kama hiyo, akangoja manzi akaingia. Mwanzo anataka kujua huyu manzi anaenda wapi. Wakati tu manzi aliweza kuingia stage kama hiyo, naye akamfuata. Alikuja kuangalia lift inaenda wapi? Inaenda kwa chumba namba 5. Unaona? Lift inaenda kwa chumba namba 5, kwa hivyo fasta katika stairs na kupanda mbio mbio stairs kama hiyo. Mwanzo anataka kujua huyu manzi anaenda wapi? Anaenda wapi? Na sasa anaenda kufanya nini? Punde si punde akapatana hapa na kina Ngaku.
啦，咁高
Ngaku ako na bibi yake.
真叫假？
Wamezeeka lakini bado wanataka kufanya investment. Wamezeeka lakini bado wanataka kufanya investment. Kutafuta. Jamani kutafuta. Jamani kutafuta. Angependa kujua Manzi ameenda wapi. Na sasa ameenda kufanya nini? Angependa kujua Manzi ameenda wapi na ameenda kufanya nini, unaona? Kupanda stairs kama hiyo, kupanda stairs kama hii. Angependa kujua Manzi ameenda wapi na amekuja kufanya nini. Era zenye hizi.
你好，我係先幣國際嘅郭遠君。
Ya, Manzi kumbe alikuja akapata hapo watu wamekaa vikao.
送俾你哋嘅。
Mwanzo nimekwambia kwamba alikuwa anakuja kufanya promotion ile kampani lao la Simcoin International, Simcoin International. Na sasa aliwaletea zawadi.
係啊，
Aliwaletea zawadi ya Christmas.
成
And then Simcoin International ni mzuri sana. Oh. Kuna wazee wanasema kwamba Simcoin International ni mzuri sana. Lakini kila wakati jamaa wetu wanga nakumbuka. Wanga nakumbuka stari kama hiyo. Wanga nakumbuka stari kama hiyo. Kitendo na ambacho kiliweza kufanya partner wake akaiaga dunia. Kitendo na ambacho kiliweza kufanyika hadi partner wake akaiaga dunia.
咁樣點一點，千幾蚊㗎啦。啲錢係咪燒得好？
Aliwaambia, sikizeni,
但係我有辦法，
najua kwamba hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Kila mtu anatakanga pesa.
投幾多？
投得越多，賺得越多。
Kwenye hii platform ambayo tumeiunda, ukiweka pesa, temo unaweka pesa, temo unapata pesa. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi na kuweza basi kuwekeza pesa. Hapo ukiwekeza pesa utapata pesa mingi. Temo unaweka, temo unapata pesa. Unaona? Kwa hivyo ina maana kwamba wale watu waliweza kufurahia sana tena zaidi. Hata hivyo, baada ya kuweza kutoka huko, manzi wetu ni mtu ambaye basi ameokoka. Manzi wetu ni mtu ambaye ameokoka. Sasa alikuja hapa kutubu. Alikuja kutubu. Mwanzo hata yeye mwenyewe anajua kazi na ambayo anaifanya sio kupenda kwake. Ni juu ni lazima afanye kazi. Anaifanya tu juu lazima afanye kazi. Ai, umeokoka. Naona umeokoka.
錯事。
Umefanya makosa mingi sana, umekuja kuomba msamaha.
錯嘅，
Sasa kati mimi naona amefanya makosa. Ai, wewe umefanya makosa mingi sana.
可能
Najua wewe ni mwanapolisi. Okay, mimi ni mwanapolisi ndio sikatai, lakini sijafanya makosa kama yako. Sio ndio umekuja kutubu, mimi sijakuja kutubu. Maana alimtazama sitaki kama hiyo, mwanzo alishangaa, huyu jamaa anaongea nini? Anaongea nini? Lakini Manzi alikuwa ameenda kutubu mwanzo, anajua kazi na ambayo anafanya. Hii ni kazi ya kutapeli watu, watazamaji. Hii ni kazi ya kutapeli watu.
你係柬埔寨？
Mwanzo alimuuliza, jamaa aliweza kuuliza Manzi, sikiza.
點知
Wewe ni Mkambodia, wewe si mtu wa hapa. Manzi akamuuliza umejuaje?
4年
Lakini Manzi akamwambia nimekuwa hapa kwa miaka mingi.
對住我，你可以收翻你啲職業病。
Haya, ina maana kwamba aliweza kuongea, Manzi akamwambia kwamba yeye si mtu hapa, yeye alitoka upande wa Cambodia. Sasa tuko pesa moja basi toke hizo tukuje tupate Chen Guo. Chen Guo ni jamaa na ambaye anakuanga na tamaa sana, unaona? Ina maana kwamba ni jamaa na ambaye anapenda mamazi lakini anawaogopa. Watasema jamaa wana mtu ambaye anapenda mamazi lakini anawaogopa ni huyu sasa. Sasa alikuja kwa library na akaweka kamera, unaona? Alikuja kwa library na kisha hatimaye akaweka kamera ili mamazi wakikuja hapa awaangalilie. Anasemaga watu wanakosea. Jamaa aliweka kamera hapa ili mamazi akikuja hapa anawaangalilia. Just imagine, jamaa ameweka kamera kwa library. Unaona? Manzi kama alikuja style kama hiyo na kisha hatimaye akaanza kumwangalilia. Ah, acha acha acha. Iye.
佢
Lakini kidogo hivi alipewa barua style kama hiyo na akaambiwa hiyo barua nimepewa nikuletee. Nimepewa hii barua ili niweze kukuletea. Kwa hivyo kamata. Jamaa kufungua upande wa ndani akapata nini? Akapata ni pesa. Jamaa alipata ni pesa. Ameletewa pesa. Mbona aletewa pesa? Tutakuja kujua hizo pesa ni za nini. Tutakuja kujua mbona ameletewa pesa. Lakini ndugu wapenzi watazamaji, upande mwingine kunaye jamaa na ambaye anamfuatafuata style kama hiyo. Kunaye jamaa fulani na ambaye hatujui sura yake, hatujui anaitwa nani, lakini anafuatafuata Chen Guo style kama hiyo.
陣間 call 你。
Kidogo hivi Nice Meng akatumia SMS na Chen Guo.
Information kuhusiana na huyu jamaa wetu Mr. Liang. Akapatia Simeng information kuhusiana na huyu jamaa wetu Mr. Liang. Unaona? Hii ni kumaanisha kwamba sasa jamaa yetu ashajulikana yeye ni mwanapolisi. Jamaa wetu ashajulikana kwamba yeye ni mwanapolisi na aliyepeana zile information ni Chen Guo. Sasa tuliweza kuona Chen Guo akichunguza jamaa wetu. Kumbe mtu ambaye aliweza kuwa amemtuma jamaa ambaye alikuwa amempatia ile kazi ya kuweza kuchunguza jamaa wetu ni Simeng. Na ndio kisa na maana Simeng alipatiana pesa ili Chen Guo apewe. Kala kamanza na mpaka tuliweza kuona kakapatia Chen Guo bahasha kalikuwa kametumwa na Simeng. Kwa nini? Kwa sababu alimsaidia kuchunguza jamaa wetu. Unaona? Sawa sawa. Na watazamaji, unaona kwa basement zake huyu manzi Chen Guo ameweka kamera. Unaona? Ameweka kamera. Nimekuambia kwamba Chen Guo ni haka. Unasikia kwamba yeye mwenyewe wanga anahaka akaunti za watu, anachukua pesa. Mtu ambaye anaweza ingia kwa M-Pesa yako atoa pesa. Unaona? Sasa ameweka kamera kwa chumba lake huyu mwanzo wetu. Mwanzo yeye anapenda mamanzi lakini anawaogopa. Sasa yeye anatakanga basi ukikaa hivi vibaya na kuangalilia, ukitoa manguo ukienda kuoga na kuangalilia, ukilala na kuangalilia. Unaona, yani mtu ambaye kuna tabia mbaya. Ni jamaa ambaye ako na tabia mbaya, tabia mbaya, tabia mbaya huyu Chen Guo. Sasa kidogo hivi aliona jamaa wetu akiingia ndani. Na sasa huyu manzi anakuwa crush wake. Unaona? Huyu manzi anakuanga crush wake. Huyu Miss Guo anakuanga crush wake. Na sasa akaona jamaa wetu akaingia ndani. Haya, huyu ni nani? Akazumu vizuri angalie. Akazumu vizuri angalie. Lakini manzi alikuwa ameita hapa huyu basi jamaa wetu ili iweze kukaa waongee, unaona? Akampatia kamnyweso. Oh, kakamnyweso. Asante sana. Lakini watazamaji, kuna venye na ambavyo huyu manzi wetu amenuki jamaa wetu. Kuna namna na ambavyo manzi wetu huyu Miss Guo amenoki jamaa wetu. Basi walianza kunywa kamnyweso style kama hiyo. Na huko pande mwingine Chen Guo anatamani walilo yaji, anatamani style kama hiyo. Ai, cha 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 cha. Sasa ni kutembea, anatembea na hakuna penye anaenda. Yaani jamaa ameingia pale penye manzi yako. Manzi na ambaye wanga anataka. Akachukua bidhaa fulani na kisha hatimaye akachomoka. Alichukua bidhaa fulani na kisha hatimaye akachomoka. Mwanzo hakutaka kushuhudia. Alisikia vibaya sana kuimagine kwamba sasa jamaa wetu ako na manzi hapa na ni nyakati za usiku usiku.
有
Ha? Aliweza kufikiria sasa kama ni usiku na wako pamoja wanafanya nini?
屋企俾人炸到爛晒。
Lakini hata hivyo hapa ndipo manzi wetu alianza kupigia jamaa wetu story. Akamwambia ni kweli yeye anatoka upande wa Cambodia. Lakini maisha ya upande wa Cambodia haikuwa rahisi. Mwanzo yeye wazazi wake waliweza kuiaga dunia baada ya vita ya Cambodia kupiganwa.
Sorry.
Na ajabu ni kwamba kunalo gombano na ambalo liliweza kurusha upande wa Cambodia likaua familia yao yote, akabakia yeye akiwa yatima. Sasa kwa ile harakati kunaye jamaa fulani ambaye alikuja basi kumchukua na kisha jamaa akamleta hapo upande wa China hapa pale na ambapo wanga anafanya kazi na anamuitanga uncle.
係佢我傻。
Mwanzo kama sio yeye, mimi ningekuwa upande wa Cambodia bila wazazi, bila kazi, singekuwa na namna. Oh yeah. Sasa ni kwamba maisha ya Cambodia ilikuwa ngumu sana kwake. Kama sio uncle enyewe maisha yake ingekuwa basi mbaya sana tena zaidi. Mwanzo uncle ndiye aliweza kumchukua na kisha hatimaye akamleta hapo upande wa China na akampatia kazi ya kuweza basi kufanya kazi kwa Simcoin International. Unaona? Haya, uliweza kuongea na kuzungumza na kisha hatimaye jamaa akamchukua akamleta manyumbani. Mwanzo mtazamaji, hapo ilikuwa ni kwa club, hapo ilikuwa ni kwa club. Sasa wacha Chen Guo tena aone. Ah. Sasa umekuja tena nyumbani. Ai. Chen Guo anasikia vibaya sana, eh? Chen Guo ana imagine sasa ametoka kwa club, wamekuja mpaka nyumbani. Sasa jamaa Sasa kupanguza panguza maji. Manzi ana shida sasa, ni mtu wa aina gani huyu? Ah, sasa unanipanguza. Maka angalia hapa akaona picha Manzi akiwa mdogo. Oje. Enyewe Manzi amepitia mengi sana. Kisha Manzi akamwambia, usiniwache hapa peke yangu. Kai, usiniwache hapa peke yangu. Nasikia kuogopa. Mimi nataka kukaa na mimi hapa mpaka asubuhi. Ulala mimi hapa mpaka asubuhi. Mimi naogopa giza. Sasa huyu jamaa anafanya nini hapo? Sasa Chen Guo. Wacha sasa Chen Guo aone jamaa na kiss Manzi. Mwah. Mwah. Eh, eh. Mwah. Eh. Ah. Ah, kamata. Vitu gani hizi?
有冇823有 send 嘢嚟我哋網站？
Sasa Chen Guo alisikia vibaya.
Sir，
Kwa ile harakati ya kusikia vibaya,
咁快？
akachukua Mwanza alikuwa ameweka kamera hapa. Sasa kitendo ambacho jamaa wetu anafanya na huyu Manzi, kumbe ameweka live kwa internet. Ameweka live kwa internet, kila mtu anajionea. Cheki. Ameweka live kwa internet na akampigia simu. Alimpigia simu, Mwanza hakutaka ajaribu kufanya kitendo na Manzi na ambaye anapenda. Unaona? Alimpigia simu. Jamaa akaona ni jamaa wa kumsumbua, akakata simu style kama hiyo, lakini Manzi saiki ikaisha. Saiki ya Manzi ikaisha. Oh yeah. Yaani sasa watu wanakuanga namna gani? Watu wanakuanga namna gani? Akampigia simu tena.
真係
Halo. Unajua kitendo ambacho unafanya kila mtu anaona. Unajua tu vizuri Manzi ni crush wangu. Alafu unaingia kwake, unafanya ujinga hapo na yeye. Mimi naogopa mamanzi lakini napenda mamanzi. Sasa wanapolisi wote wanaona kila kitu ambacho unafanya. Hata unajifanya mwanapolisi hapo. Kila mtu anakuona. Nimeweka live. Mimi ni mwana MO823 na ambaye anakuanga cyber hacker. Hatari sana. Huwezi fanya hivyo. Tena unamukishi. Si ungempeleka tu nyumbani na uende kwako. Mbona uliingia kwa nyumba? Mimi nimesikia vibaya sana, nikaona niweke hiyo kitu kwa internet. Jamaa akaona kamera akakinga akaizuilia. Jamaa aliona kamera na kisha hatimaye akaweka kitambaa ili isionekane. Kwa mlango wanapolisi. Wanapolisi waliweza kuingilia. Mwanzo hii ni kuharibiwa na polisi sifa. Itakuwaje jamaa ambaye ni mwenzao hata anaenda kufanya kitendo kama hicho na kisha hatimaye anaweka kwa internet? Wanapolisi walikuingilia, akina Peishi ndio hawa na akina Cheng walikuingilia. Kamata yeye. Oh yeah. Na sasa watazamaji wetu naye anafuata Chen Guo. Ameona Chen Guo hapo upande wa nje, anamfuata. Na sasa wanapolisi na wao badala wamsaidie kutafuta hapo basi kufuata Chen Guo, wanataka yeye polisi. Mwanzi ana haraka. Mwanzi anajua kwamba ana makosa. Iko makosa gani mtu kufanya mapenzi na si mdogo? Yeye si mtoto na afanye mapenzi na mtoto. Iko shida gani hapo? So Manzi yeye hakuona kama kuna issue kubwa hapo. Kwa hivyo sasa wakati ambapo na polisi walimchukua, yeye alikubali kuenda. Manzi alijua kwamba hapa hakuna makosa. Na kwa upande mwingine watazamaji, akina Cheng wanafuata jamaa yetu Mr. Liang. Naye Mr. Liang anafuata Chen Guo. Anafuata Chen Guo. Watazamaji, kuna tofauti kati ya Cheng, Cheng na Cheni, Cheni, Cheni. Sasa huyu gaidi anaitwa Chen Guo, Chen Guo. Lakini sasa mtazamaji, naye jamaa yetu akakamatwa. Alikamatwa na wanapolisi. Hebu kaa jinsi ulivyo. Yaani wewe unaenda hivi, unajifanya unajua kugusana ororo, si ndio? Unagusana ororo na kisha tena unaweka kwa mtandao. Ati sisi tujionee. Yaani unataka kutudharau ni kama sisi hatuna nguvu za kiume. Unakaa hivi, unaona kama sisi hatuna nguvu za kiume. Unajua ni makosa sana. Jamaa anagusana ororo na kisha hatimaye anaweka kwa mtandao. Ati sasa sisi abande tujionee. Aya ya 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 ya.
你嘅配合，
Ni makosa kubwa sana hiyo. Sasa Manzi anasikia vibaya, chukua simu yako. Najua alikuanga mpenzi wake.
心裏
Na sasa Ameona kwa internet live akikisi mtu mwingine.
你應該問邊個得？
Si venye unafikiria. Unasema kitu gani?
我係佢朋
Okay, nimekuja kuona rafiki yangu hapo. Hii kitu hii jamaa inasema kitu gani? Rafiki yangu acha akuje. Hebu pita uende uone, uende haraka. Mimi hata nimechoka. Nataka kwenda kukumbuka yani kule Christmas. Eh? Wewe ni kitu gani? We. Sasa unaona tabia na ambayo unaanza kufanya. Nilikwambia kwamba mtu si mtu kueleweka. I don't care.
我知點做啊！
Unataka nini? Umetuaibisha sana. Eh?
我哋就
Sisi kama wanasimu International umetuaibisha.
可以隨時通知警方。
Oye, kama hakuna kitu kingine hapa, wacha sisi tukwentange. Lakini kama kuna kitu kingine kitafanyika, mtuambie haraka haraka, si ndio?
啊，我哋都要開會。
Sasa na Cheng anasema kwamba anataka kwenda kula Christmas. Cheng ni mwanapolisi, lakini sasa anasema anataka kwenda kula Christmas. Wala yaye. Cheng anasema kwamba ni tarehe 24. Na juni tarehe 24 hii kesi isha haraka, aenda kule Christmas nyumbani, eh?
佢哋話 MO 823。
Ya, ni mwana MO823 aliupload ile clip kwa internet. Lazima tujue ni nani. Lazima tujue ni nani.
查隊長，
Mkubwa. Unajua leo tarehe 24. Kwa hivyo sasa inafaa nini kule Christmas?
網
Hakuna kwenda kule Christmas. Kazi lazima ifanyike. Lazima tufanye uchunguzi tupate aliyehusika ndio kila mtu aende kule Christmas. Ai. Sasa Musa nipigie simu anasema kwamba niende nyumbani nipeleke Christmas. Sasa itakuwa namna gani? Inafaa nipeleke Christmas nyumbani.
將先
Mimi nawaambia hivi, lazima kazi ifanyike, tufanye uchunguzi, tujue na aliyehusika kuua mwenzetu kwanza ndio uende Christmas. Umesikia? Okay, nimesikia, nimesikia. King anasema kwamba anataka kwenda nyumbani kula Christmas. Lakini sasa kesi nayo imekuwa ngumu. Kesi imekuwa ngumu. Atafanya nini? Atafanya nini wala atatenda nini? Atafanya nini wala atatenda nini? Lakini ndugu wapenzi watazamaji, waenga na wainguzi pamoja na kina DJ Sinema hawakukosea waliposema mapenzi ni kizunguzungu. Na wanasemanga msichana akishapenda uwanga anapenda tena zaidi. Msichana akipenda uwanga anapenda sana tena zaidi. Mwanzo utashtukania huyu Miss Guo ashapenda jamaa wetu. What kami ashampenda. Alimwambia sikiza, mimi hivi karibuni nataka nichomoke upande wa China niende upande wa Cambodia.
係啊。
Utaenda na mimi?
愛笑的人，夜裏思念誰人？
我唔可以離開澳門。
I can't leave Macau. Siwezi nikatoka upande wa Macau. Oh yeah. Na venye Manzi amempenda. Na venye tu Manzi amemkufia. Jamaa anasema kwamba yeye aweza akatoka upande wa Macau aende upande wa Cambodia. Enyewe ile jambo liliweza kumuumiza Manzi sana tena zaidi. Hata akaanza kuvuta kipoza. Lakini atafanya nini wala atatenda nini? Yeye mwenyewe ashapenda, lakini mtu ambaye anapenda inakaa ni kama sasa yeye hataki kuandamana na yeye, atoke upande wa China waende moja kwa moja hadi upande wa Cambodia. Tutoke era zenye hizo, ndugu wapenzi watazamaji, tukuje tupate Chen Guo. Chen Guo alipewa pesa, kumbuka, ziko kwa bahasha. Sasa hapa alikuja akatafuta taxi, akapata hapa kuna taxi, akaingia upande wa ndani. Mwanza anataka asafiri aende nyumbani na taxi. Na ndugu wapenzi watazamaji, kumbuka wakati na ambapo huyu Chen Guo alikuwa kwa library, kuna jamaa ambaye alikuwa anamfuatafuata. Amini msiamini, jamaa ambaye alikuwa anamfuatafuata ni mwenye ako ndani ya hii taxi. Makosha. Na kumbe anakuanga na bidhaa fulani na ambayo anga anawasha, inatoa moshi ya sumu. Ile moshi ukiivuta una lose focus, ina maana kwamba unapoteza fahamu. Kwa hivyo sasa Chen Guo alipoteza fahamu na kisha hatimaye akaambiwa atoke kwa dinga.
有
Kisha hatimaye akaambiwa atoke kwa dinga na akatoka upande wa nje. Wala yaye. Siku iliweza kufuata jamaa alipatikana ameuawa.
就呢個人
Sasa watazamaji, hapa ndipo tunakuja kujiuliza maswali hivi. Kwani anayefanya hiki kitendo ni nani? Aliyehusika kwa kifo cha partner wa jamaa wetu ni nani?
820
Mwanzo tumeona Chen Guo ameuawa na wanapolisi walikuwa wanafikiria labda Chen Guo alihusika in one way or another.
提咗封遺書，
Lakini sasa Chen Guo ameuawa tena. Na ajabu ni kwamba inasemekana kwamba ati aliandika will huku ikisema amejiua kwa sababu maisha ni ngumu. Na sasa baada ya kujiua, pale na ambapo alipatikana, kulipatikana na pesa $100,000. $100,000. Ndugu wapenzi watazamaji, jamaa amejiua na kisha hatimaye akasema kwamba ati maisha ni ngumu, ndo kisa na maana amejiua. Na penye mwili wake ulikuwa kukapatikana na $100,000. Aish. Ah, nilikuwa nakula Christmas. Pole mkubwa. Sasa Cheng, yani Cheng ati anafanya uchunguzi. Watazamaji, kweli kuna wanapolisi wengine.
銀行
Ah, mbaya sana. Eh?
我話對我
Walikuja kwake kufanya uchunguzi. Hatimaye walikuja kwake kufanya uchunguzi, unaona?
應
Walikuja kwa Chen Guo kufanya uchunguzi. Na ukiangalia Chen Guo kwake amejaza mapicha za mamanzi, madoli wa kike, maroboti wa kike, mapicha za mamanzi wakiwa vinui.
佢姓陳，
Mwanzo ni jamaa ambaye anapenda, nimekwambia kwamba alikuwa anapenda mamanzi sana. Sasa kumbe jamaa alikumbuka aliwahi ona hii briefcase mahali.
廳嘅意
Aliona hii briefcase na Simeng.
裏面有100
Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba huyu Chen Guo anajuana na Simeng.
賭場嘅。
Na kama Chen Guo anajuana na Simeng, wakaanza kujiuliza Simeng ndiye anaweza kuwa ameua huyu Chen Guo. Eh? Wakaanza kujiuliza kama Simeng anajuana na huyu Chen Guo na Chen Guo amepatikana kama ameuawa. Sasa anaweza kuwa ni Simeng amemuua ama ni nani? Lakini hata hivyo lazima uchunguzi uendelee.
所一開始你唔
Sasa jamaa kuja kwa ofisi, Simeng akamwambia, sikiza, kazi yako imeisha kuanzia leo.
我信你，
We, unamaanisha nini? Kazi yako imeisha, kazi yako imeisha.
知佢幾
Kwanza mimi si mtu wa kusema atucheze. Mapo yangu inanusia mbali. Rrr, kamata. Faster. Bana, nipatie hiyo kitu. Unajua ni nini hiyo? Wewe unajua ni kitu gani hicho wewe? Unajua ni kitu gani hicho? Nipatie. Habari, nipatie burungo yangu.
唔係好大嘅。
Makao ni kidogo. Makao ni kidogo. Na kumbe upande mwingine hapa kuna mtu amejificha hapa. Mtu kuja kuangalia, inakaa ni mtu ambaye anajua.
實 Q 入嚟，
Security kuja. Ni mtu ambaye anajua. Hapa kunaye manzi kwa jina la Lin Zanghu. Lin Zanghu. Lin Zanghu ako era zenye. Na sasa tutakuja kujua yeye mwenyewe anataka nini hapa. Lakini hata hivyo, Wisime alimtafuta kisa na maana anataka amfanyie kazi. Anataka amfanyie kazi fulani. Kuna kazi na ambayo Simeng anataka huyu Lin Zanghu amfanyie. Mwanzo Lin Zanghu inasemekana kwamba yeye ikifika ni upande wa kijeshi, yeye mwenyewe ni hatari. Mwanzo watazamaji, Chen Guo aliweza kuiaga dunia. Sasa ikawa sasa naye Simeng aweze kutafuta mtu na ambaye atakuja kumsaidia. Mwanzo Chen Guo ndiye alikuwa anamsaidia. Kidogo hivi usiwahi ona Slay Queen ata anatembea tu hivi hivi ukafikiria hana silaha. Unanifuata kwa nini? Watazamaji, hapa inafaa mjifunze kitu moja. Mkionanga tu Slay Queen wakitembea tembea na ruchupa na kupuliza marashi, na kwanga ni silaha.
咁爛
Usiwahi tu Slay Queen mahali atatembea tu hivi hivi unaanza kumchokoza. Ala kwanga hiyo marashi ino mnaonanga ati vipuliza ati air refresher na nini.
你會唔會
Hizo vitu zinakwanga ni silaha. Unaona jamaa amepuliziwa marashi kwa macho kwa sababu alikuwa anafuata Slay Queen ovyo ovyo.
啊！
話 M？
Alikuwa anafuata Slay Queen shaka na paka. Hata Slay Queen akaona atumie silaha ambayo ako nayo. Eh?
佢啊，你開㗎喎，
Olala yai. Mr. Liang. Mr. Liang alikuwa anataka kuuliza Lin Zanghu alikuwa anafanya nini kwa basement zake Simeng.
風為書，快啲
Sasa naye Lin Zanghu hakutaka mtu wa kumsumbua akili. Mwanzo yeye mwenyewe ako na mission zake. Ako na mission zake na takuja kujua anataka nini.
手術副局長嗰邊吹得好急，
Wana polisi na wao bado wanafanya uchunguzi.
咁啊，跟住
Wanafanya uchunguzi. Mwanzo lazima wajue aliyehusika kwa kifo cha partner wao ni nani na aliyeua Chen Guo ni nani.
做嘢啦！你去
Naye jamaa wetu sasa macho yamefura.
其實都冇
Ai, Wanasikanga wahenga wanasemanga ati ukiona tu Christmas imefika ukuwe mwangalifu sana. Mimi nilikuwa nimesahau. Babu yangu alikuwa anashinda akiniambia tu Christmas kinusie nusie tu hivi.
講，
Unavaa viatu ukitembea, unaweza kanyaka msumari ikutunge mguu ushinde kwenda kula Christmas.
仲會有人信你咩？
Sasa mimi nikaona Slay Queen, nikaona nimsalimie, nimuulize alikuwa anataka nini kwa basement zake Simeng. Akatoa marasha akanipulishia kwa mapua na macho. Sasa mimi ni kipofu.
聽完新嘅業績增
Sasa ndugu wapenzi watazamaji, basi tukuje kwa Simcon International.
挑戰，我哋將會一段時間嘅
Tukuje tupate Simeng. Simeng aliwaambia sikiza, nimewaletea sasa secretary mpya. Mtu na ambaye atakuwa ana make sure kwamba basi platform iko sawa, mtu na ambaye atakuwa anashughulikia investment zenu.
跟住落嚟，新任嘅技術
Next up, wacha tumuite next manager, tech manager.
為大家
Huyu ni technician ambaye atakuwa anashughulika na mambo basi ya kuweza basi kushughulika na investment.
系統升級
Basi akasema nini? Sikiza.
會暫停，相反升級需
Akasema kuanzia leo saa 12 system itakuwa na shida, mwanzo itakuwa under maintenance.
界面培
System itakuwa under maintenance na itakuwa tunaunda system, itakuwa basi tunarekebisha platform.
系統提高
Kwa hivyo after hiyo maintenance kila kitu kitakuwa sawa na pesa sasa zitaongezeka na 15% interest.
估計係
你
Kama ulikuwa unapata 10% utakuwa unapata 15% interest.
好似
Na watazamaji, nataka niwaambie, scam yoyote ile na ambayo utakuwa ndani, wakati utaona tu sasa ati kumeanza kuwa na offer, kama ulikuwa unapata 50% unaanza kupata ati 60% ukiweka ukiinvest unapata sasa mingi kuliko venye ulikuwa unapata.
已經開到仲喺度
Toa pesa zako, toa pesa zako.
你
Mwanzo hiyo platform inakuanga inataka kuanguka.
手
Babarai, mtakuwa mnapata pesa mingi sana. Baada ya system kuanguka, mwanzo inaingia kwa maintenance, mtapata pesa mingi sana. Mwanzo kulikuwa na system na ambayo walikuwa wanasema oh, unaweka pesa lakini huwezi kuwithdraw.
係覺得
一防線
Unaweka lakini huwezi kuwithdraw. Unaweka, yani mbona wachukue lakini huwezi toa. Kwa nini? Lakini watazamaji, ukiangalia naye Miss Guo aliweza kuandikia uncle message fulani.
佢係咩？
Aliweza kuandikia uncle message fulani. Hatujaona uncle ni nani. Lakini watazamaji, huyu Simeng akiwa na Miss Guo kunaye mtu na ambaye wanga wanafanyia kazi. Kunaye mtu na ambaye wanga wanafanyia kazi, lakini yeye mwenyewe wanga haonekani.
應該係，
Huwa haonekani.
唉，冇所謂啦，
Sasa Simeng aliuliza Manzi, sikiza. Mimi najua kwamba wewe na Mr. Liang mnajuana. Mnajuana kivipi? Niambie, nitakupatia chochote kile ambacho nakitaka. Niambie. Lakini huyu Lin Zanhu, nimekwambia kwamba kumbe huyu Lin Zanhu kunayo mission ambayo anaifanya. Kwa nini? Wakati na ambapo aliweza kuingia kwa lifti, naye Peishi akakuingilia.
無聊，
Ah, bwana watu unasinya.
得你而家好似唔好面前再提，
Nilijua tu. Unanifuata fuata nini? Kwanza akamwambia sikiza, wewe na Mr. Liang na kama mko kitu same. Nyinyi mko na mission zenu huko. Mimi nikiwatuma kazi, nyinyi mnaenda kufanya mission zenu.
所以佢就可以唔理我家姐嘅。
So, you don't care about my sister? Kumbe watazamaji, huyu Lin Zanhu alikuwanga sister yake Zhang Ji. Alikuwanga sister yake Zhang Ji. Zhang Ji ni yule mwanzo na ambaye aliweza basi kuuawa, alikuwanga partner wake jamaa wetu, unaona? Alikuwanga partner yake jamaa wetu. Sasa yeye amekuja hapa anajifanya kwamba anafanyia huyu Simeng kazi, lakini anataka kujua kiongozi wa Simcon ni nani ili amtambarize.
唔撐啲。
Unaona? Sasa Simeng alimwambia sikiza, nataka ufanye hivi, nataka utoe pesa zote zenye ziko kwa hii platform, Uniwekee hapa ndani. Platform ni kwa kuki nangu. Watazamaji, kama mmeweka pesa zenu hapa, mimi nawaonyesha venye zinaenda. Si mingi aliambia Manzi, si wewe technician yeye. Nataka pesa zote za watu zenye wamesave kwenye hii platform. Zenye wameinvest hapa. Nataka utoe zote. Usibakisha hata ndururu, uniwekee hapo kwa hii coin. Manzi akafanya hivyo. Akatoa pesa zote. $700 million. $700 million ndugu wapenzi watazamaji, sio pesa kidogo.
我隨
Zote akatoa kwa platform akaweka kwa coin ya huyu Simeng.
我覺疑點，
我要見到份 report。
Naye director Chen akakuja kuambia Manzi, itabidi mfanye haraka, itabidi mharakishe hiyo kesi iishe. Sasa pesa zishatolewa. Manzi alikuwa ameahidiwa kwamba ataambiwa kiongozi ni nani.
唔係我想要嘅嘢。
Sikutaka hivyo, uliniambia nifanye kazi alafu niambie kiongozi ni nani.
唔使急，
Usikue, kuwa patient, kuwa patient, nitakwambia, trust me. Wewe ingia kwa gari nakupeleka penye kiongozi yako. Sasa Manzi anaamini kwamba anapelekwa sehemu na ambapo kiongozi wao alipo. Mwanzo anataka kufanya revenge. Unaona? Anataka kufanya revenge.
應過我，會帶。
So nipeleke penye kiongozi wenu wako. So unasema kwamba unataka nikupeleke penye kiongozi wako ni mimi. Aya, hadi wewe ndio kiongozi wa Simcoin. Si ndio? Pigwa shoko. Ulilo yaye. Manzi aliweza kupigwa shoko tena kama hiyo. Akazirai. Manzi aliweza kupigwa shock, akazirai. Mwanzo Simeng alijua kwamba huyu Manzi ako na shughuli zake. Punde si punde akaenda na nani? Na Miss Guo. Miss Guo akamwanda stili kama hiyo.
麥 Sir，
Hii ni kumaanisha kwamba sasa Simeng alikamatwa.
傾啦。
Na sasa watazamaji, kumbuka amechukua pesa zote kutoka kwa Simcoin International, amejiwekea
名單裏
價錢高到離晒譜。
$700 million.
用得起咁嘅價，
$700 million zote amejiwekea.
偷？輝哥話嗰
Lakini hao wanapolisi wakaanza kujiuliza, hii kitu mbona ilifika mahali ikaanza kutoa ofa mingi eh? Ati ukiweka pesa kama 2,000 unapata 4,000. Kwa nini?
先公司
Oh, hao watu walikuwa wanataka watu waweke pesa na kisha hatimaye waibe.
就係當年林祖華一個
Hao watu walikuwa wanataka watu waweke pesa na kisha hatimaye waibe.
林祖華。
Lakini sasa wakaanza kujiuliza tena, kama ni Simon, kama ni Simeng alipatia Chen Guo pesa,
行啦，我哋去上面匯報。
kama ni alimuua, mbona alimuua na kisha hatimaye kuchukua pesa? Mbona aliwacha zile pesa? Sasa hilo ndo swali na ambalo wanapolisi na wao walianza kujiuliza. Lakini huko upande mwingine mtazamaji, naye Mr. Liang alikuja basi akapata bag hiyo mwanzi ya Lin Zanhu, akaichukua zile kama hiyo, akajua Lin Zanhu amekamatwa. Sasa tukuje tupate sehemu na ambapo Simeng alipelekwa, ndiye huyo hapa.
分一半俾你都得㗎，
Babalaji, unajua vitu zingine za kujijazia tu. Tumefanyia mzee kazi muda mrefu sana eh?
分幾多俾？
Mimi nikaenda hivi nikaona sasa nimemfaidia sana, hata yeye amezeeka, inafaa kufe aende penye anaenda. Sisi ni wadogo, tunatumia pesa tujinufaisha nayo. $700 million ni pesa mingi sana. Tugawane tuondoke hapa punde si punde shasha. Sasa ndugu wapenzi watazamaji, tukuje tupate kiongozi wa Simcoin International Kamothe kwa jina la Lauzang ndiko haka.
領養
Mbona wanitazama kisha wanza kulia? Najua umenikosea, utaomba msamaha. Kijana, pesa ngapi umeiba? $700 million. Kai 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 kai. Yaani kijana, unajua mtu ukiiba kitu unaiba kidogo, lakini sasa wewe umeiba investment yote, capital yote umechukua.
Nakuua. Watazamaji, imagine jamaa amechukua $700 million. Unajua sio pesa kidogo. Hiyo ni pesa mingi. Yani amechukua pesa zote plus zenyewe mzee aliweka kwenye ile platform. Amechukua zote $700 million. Akaweka zile pesa kwa hiyo coin. Unaona? Sasa punde si punde naye jamaa wetu akafika. Jamaa wetu bado ana address, lakini akafika sehemu na ambapo walipo. Akaona gari ndilo ile hapa, ile gari analijua. Kwa akajua kwamba hawa watu wako hapa. Jamaa aliiba pesa $700 million, pesa zake Lauzang. Pesa zake Lauzang. Na jamaa naye akapigiwa na polisi akamwambia kwamba wafike hapa faster faster. Wafike hapa faster faster. Mwanza ashajua sehemu na ambapo huyu Lauzang alipo. Sasa nao wanangoja. Kumbuka Manzi hana makosa. Manzi aliona akuja shtaki huyu Simeng kwa master wao. Lakini sasa jambo ni kwamba master wao naye akawasha kile kindukulu. Na hiki kindukulu kinakuanga na sumu. Unaona? Yaani mimi niwatoe Cambodia, niwaleta hapa kuwasaidia, kisha mwamua kuniibia. Enda mruke. Na sasa watazamaji, hiyo sumu ukisha inhale ile sumu, kitu na ambacho mzee atakwambia ndicho utafanya. Unaona? Kitu na ambacho mzee atakwambia ndicho utafanya. Enda kwa ndio. Enda kwa ndio. Enda kwa ndio. Uruke chini. Kidogo hivi na jamaa wetu akakuingilia. Kumbuka Simenga mambo aenda aruke. Simenga ameambiwa plus Manzi, just imagine, na Manzi hana makosa. Manzi hana makosa, washa inhale ile moshi. Na sasa ile moshi ukisha inhale, ndio kwa penzi watazamaji, kitu na ambacho mzee atakwambia ndicho utafanya. Sasa Simenga mambo aenda anguke, aenda aruke. Jamaa akachukua sasa kanyungu. Akachukua kanyungu. Cheki. Manzi nguvu zimeisha, maskini wa Mungu. Manzi nguvu zimeisha. Kisha kamate. Mate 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 mate. Kamata. Kamata. Eh? Oi. Oi. Unapiga mzee. Mzee anapiga mzee. Piga. Piga na dadi. Ay ay ay. Simekwenda kuruka jamaa akamshikilia akamgunia moja na mkumeka chini. Mwanzo hakutaka Simeng aende aruke. Unaona? Hakutaka Simeng aende aruke. Mzee na yeye. Basi kijana. Kijana. Ay ay ay. Koini yako. Koini yako ndio wapi? Koini yako iko na pesa mingi sana. Ay ay ay, koini yako isiende. Koini yako isiende kuja hapa. Mzee mzee kitu gani? Jamaa karuka na kuchukua ile coin bado teke. Mzee hataki mchezo na ile coin. Mzee hataki mchezo na hiyo coin. Mzee hataki mchezo na hiyo coin. Naye Simeng akajisikia. Simeng akajisikia. Na kwa upande mwingine ni vita. Ni kitanzi baina yake Mutee, Simeng, Lauzang. Ni kitanzi baina yake Lauzang na jamaa wetu Captain Liang. Mau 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 mau. Wekwa chini kijana kitu gani? Unataka kupiga mzee. Unataka kupiga mzee. Kitoki akasikiwa na polisi. Wana polisi. Mzee akaamua kukimbia. Mzee akaamua kutoroka. Mzee akaamua kutoroka. Lakini sasa na makosa ni kwamba coin jamaa wetu ako nayo, unaona? Jamaa wetu akabaki na coin, lakini Lauzang akaepa stendi kama hiyo.
我已經通知晒所有部門啦。
Haya, upande mwingine sasa naye Miss Guo wakakamatwa. Miss Guo wakakamatwa stendi kama hiyo. Lakini watazamaji, Miss Guo hana makosa. Jamaa akamwambia kwamba tutaonana. Tutaonana. Ha? Maana kama ni wote na wanapendana. Anamwambia kwamba tutakuja kupatana tu, usikuwe na wasiwasi. Usije ukawa na wasiwasi. Unaona? Lakini hata hivyo kwa pesa watazamaji, jamaa wetu alipigiwa simu na akaambiwa,
我等咗你3年，卒之期啦。
Ukitaka lini Sanhu uniletee hiyo coin. Kama unataka manzi uniletee hiyo coin mahali fulani pa fulani. Kama unataka ile coin itabidi basi uweze kuniletea Kama unataka manzi uweze kuniletea hiyo coin na kisha hatimaye nitakupatia manzi.
片Uncle 張，張子琪一旦有事，
Mwanza aliuliza, mbona ulikuwa unasaidia gaidi?
我都想知佢喺邊。
Hata mimi ningependa kujua penye gaidi yako. Mwanzo mimi sikujua kwamba yeye ni gaidi na sikuwa najua kwamba anafanya kazi ya ugaidi na sime.
尋晚
Sikujua kwamba anakuwa gaidi. Mimi nilikuwa tunafanya kazi. Mwanzo yeye aliniokota nikiwa yatima akanisaidia. So mimi nikafikiria ni kazi tu wanga tunafanya. Lakini kama yeye alifika mahali, mimi nikaona kama namsaidia, akataka niruke. Ina maana kwamba yeye mwenyewe ni adui yangu. Na sasa ningependa kujua sehemu na ambapo ameenda. Amekuwa adui. Wa, hii ni kumaanisha kwamba naye sasa Miss Guo akatangaza vita. Akatangaza vita na Lao Zhang. Na jamaa alikuwa jamaa naye akawa amepewa direction kwenda sehemu na ambapo Lao Zhang alipo. Mwanzo Lao Zhang alimwambia kwamba kama anataka manzi ampelekee coin. Ampelekee ile coin. Akishampelekea ile coin atapewa manzi akiwa uhai, na kama hatafanya hivyo manzi atatambarizwa.
返屋企。
Kwa hivyo nyakati zilikuwa ni zile za usiku siku, nyakati zilikuwa ni nyakati zilikuwa ni zile za usiku siku. Make a U-turn, kuja sehemu fulani pa fulani, kuja mahali fulani pa fulani, utakuja kunipata hapo. Kuja mahali fulani pa fulani, hapo ndipo sehemu na ambapo utakuja kunipata nikiwa na manzi. Uniletee coin na kisha hatimaye mimi nitakupatia manzi Lin Zan Hu akiwa uhai.
講
件事有2個鐘頭。
Lakini wana polisi nao kwenda sehemu na ambapo inasemekana kwamba jamaa alikuanga, walipata tu simu lakini hawakupata mtu.
部電話
Kwanza akasema kwamba ile simu wakuja nayo, ile simu na ambayo uliweza kuipata wakuja nayo, punda si punda.
揾到得啦，
Na hapo kuna mwana polisi ambaye alikuwa anafanya uchunguzi akasema amepata video.
係有仲有大
Kuna video na ambayo iko hapa ameipata.
呢個隱藏文件夾都係同星公司有關，其中呢幾個號碼好異常，使用嘅頻率好低。呢幾個 number 係咪可以鎖定？可以，但係需要一定嘅時間。
好，想辦法鎖定呢啲號碼。周處長，立即派行動組上街，我派特警同入嚟，我呢邊有定位，即刻。
Ya, kuna video ambayo inaeleza namba zote na ambazo gaidi alikuwa anaongea nao. Namba na ambazo gaidi alikuwa anapigia simu. Kwa hivyo hao watu wote ikawa sasa wakuwa located. Na kwa upande mwingine mtazamaji, naye jamaa wetu ni faster faster kwenda sehemu na ambapo gaidi amemuita. Mwanzo lazima aende akaokoe Lin Zan Hu. Lin Zan Hu ni sister yake Zhang Ji. Zhang Ji na ambapo mtazamaji tuliweza kuona basi jamaa wetu akikumbuka alikuwa partner wake wa kazi, unaona? Alikuwa partner wake basi na ambaye basi hao magaidi waliweza kuua. Baada nakumbuka stadi kama hiyo, amewahi kuwa mahali kama hapa. Anakumbuka vizuri sana tena zaidi, amewahi kuwa sehemu kama hapa. Hapa hapa sehemu nyakati za kitambo sana amewahi kuwa sehemu kama hapa. Baada ya kuweza basi kuinhale ile moshi ikamwathiri sana tena zaidi. Aliweza kuinhale moshi na kisha hatimaye ile moshi ikamwathiri sana tena zaidi. Na kama baada ya kuweza kufika hapa alikuja akapata basi partner wake amewekwa kwa backstage kama hii. Alikuja akapata partner wake amewekwa kwa backstage kama hii. Anakumbuka vizuri sana tena zaidi. Oh yeah. Jamaa wetu Mr. Liang anakumbuka vizuri sana tena zaidi amewahi kuwa mahali kama hapa. Kumbe hapa ndipo sehemu na ambapo gaidi wanga anakuja kujificha. Hapa ndipo sehemu na ambapo gaidi wanga anakuja kujificha. Nyakati ni za usiku usiku. Nyakati ni za usiku usiku, ndugu wapenzi watazamaji. Nyakati ni za usiku usiku. Gaidi amesema kwamba jamaa kuingilia hapa, kama anataka manza akiwa wai atakuja mpata hapa na kisha hatimaye aweza basi kupeana ile coin ambayo ako nayo. Wololo yaye. Lakini jamaa itabidi uchunge sana, na kabla hujachunga uchunge sana tena zaidi. Mwanzo gaidi ako era zenye wizi na ako na manzi kwa jina la Lin Zan Hu. Lin Zan Hu. Lin Zan Hu ako na era zenye wizi. Pole pole akakuja akapata kile kinduku la era zenye wizi. Mtaa amewasha stadi kama hiyo. Mtaa amewasha stadi kama hiyo.
Na punde si punde akatokea upande wa reverse. Yeah. Umekumbuka hapa. Partner alikuvia hapa. Akamkumbusha. Alikuwa na jamaa mwingine akamuuliza, bana tafanya namna gani? Wewe ndio kiongozi, tufanye aje? Ai, si wewe ndio kiongozi, unaniuliza namna gani? Nyamaza. Yeah. Oh yeah. Jamaa alikuwa ameisha sana mwanzo, ile moshi ilimwathiri. Mtazamaji mkamwambia kwamba ile moshi inakuwa ni sema na basi na kudrain kabisa, inakutoa nguvu. Yule mzee vile vile pia ile moshi iliweza kumwathiri sana tena zaidi. Akachukua bunduki akampiga risasi yule mzee, kuisha maneno. Na kisha jamaa akachukua partner yake jamaa wetu akachomoka na style kama hiyo. Na maana kwamba akachukua Zhang Ji akachomoka na yeye hadi design kama hiyo. Ewe umekumbuka sasa? Nipatie chipu. Nipatie chipu. Nipatie chips. Kijana. Nipatie chips. Nipe chipu. Mimi ni mzee. Nimeona mengi sana. Anasikianga ile mseme anasemanga, chenye mzee anaweza ona kama amelala chini kwa kaburi. Kijana atapanda muti, hawezi akaona. Unajua mshemo? Ya mshemo ni kali, eh? Alafu nakuja hapa. Tunataka kuchukua chipu yako. Unajua ni pesa ngapi ziko hapa ndani? Hizi ni pesa na ambazo naweza lisha Kenya mzima Christmas na wakule vizuri. Ni mtu ambaye anatafuta ndio huyu hapa. Vitu kali. Unajua aliua sister yako. Hii kijana hii. Hii kijana ndiye aliua sister yako. Sasa akaanza kupatia manzi sumu. Na manzi, kumbuka manzi ameiniheli la moshi. Sasa akaanza kudanganya manzi aliyehusika kwa kifo cha sister yako ni huyu. Ika yeye risasi. Mimi na enjoy tu. Mimi na enjoy tu. Yaani kamata una enjoy vitu gani? Sasa wewe kwa kando. Kumbavwe kai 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 kai. Kijana umenipomoa kungurutu. Umenipomoa kungurutu. Kijana umenipomoa kungurutu. Kuna mfupa kwa biology yenye inaitanga kungurutu. Mfupa na ambayo inashikanisha mapua, macho. Yaani ni mpaka wa macho ya left na macho ya right. Inaitanga kungurutu. Umenipasua kungurutu.
林祖華，
Umeua watu wengi sana. Uliua partner wangu wa kazi ukafikiria kwamba utaepa wapi uende wapi?
我同你坐。
Nakumbuka alikuwa amepatia ameambia huyu manzi Lin Zan Hu ya kwamba jamaa ndiye aliweza kuhusika kwa kifo cha sister yake. Mimi hata ukiniua utaniuaje? Mimi ni mtenda ambaye anacharanga misheni. Mimi haya, mimi huwezi. Mimi hatuniue. Wangapi wamejaribu wakashindwa. Ngoja tu utapatana na uzito hapo. Utapatana na uzito hapo. Ngoja tu uone. Mimi ni mzee misheni kama taa. Unaonaje? Jamaa alipigwa na rungu. Mata alimpiga na rungu. Umeona sasa? Usiwahi cheza na mche. Ukisikianga mche ni mche. Mche. Umeshituka. Umeshituka ndio? Mimi ni unajua mimi ni mtu mwingine hata sijielewangi, sijui mimi ni nini. Mimi sijuangi mimi mwenyewe ni nini. Yaani mimi nikifika ni upande wa misheni, mimi ni hatari sana. Sasa huyu manzi atakupiga risasi, akuue. Wewe piga ile risasi, imagine. Apige nani? Mote alikamatwa. Mote alikamatwa. Na sasa kumbuka naye manzi ameambiwa na akadanganywa aliyehusika kwa kifo cha sister yake ni jamaa wetu. Asha. Sasa ikawa ni kitanzi, ikawa ni kitanzi, ikawa ni kitanzi baina yake Mote na Mr. Liang. Manzi naye anatafuta target ya kumpiga risasi. Mote, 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 Mote. Kijana, kijana, acha kunishika hapo kijana, acha kunishika hapo kijana. Unanishika kwa uzee, unanishika, unashika nani kwa uzee? Kijana, unashika nani kwa uzee? Unanishika kwa uzee. Pigwa risasi. Sasa watazamaji, imagine Manzi alipiga risasi ikapita kwa jamaa wetu ikapata mzee. Mzee kuisha maneno. Juu ya uzee akakufa, unaona? Mzee juu ya uzee akakufa, lakini kumbuka ile risasi imepita kwa mwili ya jamaa wetu ikapata mzee. Hii ni kumaanisha kwamba jamaa wetu matumbo yake imetoboka. Matumbo ya jamaa wetu imetoboka. Unaonaje?
Sasa Manzi anakuja kugundua, ui, nimefanya blanda. Manzi anakuja kugundua amekosa. Oye. Baada ile moshi kutoka kwa kichwa, akajua kwamba hapa amepiga jamaa wetu risasi. Oye. Atafanya nini? Hakumpiga kwa kutaka. Ile moshi niliweza kufanya mwanzo, watazamaji, nimekuambia kwamba ile moshi, yule mzee uki-inhale ile moshi, kitendo na ambacho atakwambia ufanye ndicho kitendo na ambacho wangu unafanya. Sasa mwanzo baada ya moshi kuisha, akakuja kugundua kwamba ameumiza jamaa wetu. Mtu anaweza kuanguka chini staili kama hiyo. Mwanzo watazamaji, kupigwa risasi ya tumbo si mchezo. Kupigwa risasi ya tumbo si mchezo.
佢哋已經留意我。
Hapa ndipo alianza kukumbuka sister yake huyu alinizani akamwambia, ama kitu ashajua kwamba nawachunguza na hakika wataniua. Wololo yaye. Sasa yeye naye amepigwa risasi ya tumbo, ako hali mahututi. Fasta fasta na polisi wakakuingilia staili kama hiyo, kuja basi kumchukua na kisha tena mpeleke hospitalini, na kisha vile vile pia upande mwingine wakachukua huyu manzi kuja na Linzan huu kuchomoka na yeye staili kama hiyo. Ndugu wapenzi watazamaji, huku wakichomoka naye huyu Mr. Liang akampeleka hospitali, upande mwingine naye wakichukua Linzan huu wakichomoka na yeye, nami na cheki picha letu Nobody Knows ni mwisho mwisho.
千祈唔好好長。
Iwapo kutakuwa na sehemu ya pili, ndugu wapenzi watazamaji, nitakuja kuandalia, lakini sehemu ya kwanza ni mwisho mwisho. Ukipenda niite DJ Cinema.
任霓虹極燦爛，
Nawatakia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Kama huja subscribe, fanya faster faster. Na vile pia kunazo movie zangu mingi sana zingine kwenye hii channel DJ Cinema Official, tafuta ili muweze kuwatch. Sawa sawa? Asanteni sana, tuonane majaliwa.
是懷進攻但很有人忘了你堅守的信念，決定你當初的熱血。從浮華夢背後，誰又可自然抵消？是真心假戲，別要知。你這一生幾次道別，離別的多少尚可再見，還祈求有再遇，誰又知並無瑕疵？忘了什麼名字？不微笑的人，夜裏思念誰人？任霓虹極燦爛，未言望心